Umejizuia kwa kiasi gani? Na hili nataka nikuhakikishie kwamba kujizuilia kumepeleka wengi kwenye uhitaji wa kiwango cha hali ya juu, lakini pia kumebeba mauti. Dada mmoja nilikwenda kufungua nyumba yake. Anakaa Ulaya, hata akae hapa. Amejenga nyumba kubwa sana sana, na nikaenda kufungua ile nyumba. Ni nyumba kubwa ya milioni 500, milioni, ni nyumba kubwa na apartment kadhaa ziko huko. Sasa nikaenda kumfungulia ile nyumba, akaja kuomba huduma ya kichungaji, nikaenda kufungua nyumba yake. Nikamaliza kufungua nyumba, kaibariki ile nyumba, na yeye akawa ametenga sadaka. Sadaka, anakaa nje. Alikuwa ametenga sadaka almost $5,000. Alikuwa ameiweka kwenye kabati lake, na kwenye pochi kabisa. Anasema mimi siku ya kufungua nyumba, aliweka nadhiri tangu anajenga. Na ni nyumba yake kubwa ya kitega uchumi, kubwa sana, yenye apartment nyingi, karibu apartment karibu 20 na vitu kama hivyo. Kwa hiyo akaniambia, bwana, mimi nyumba yangu ni rafiki yangu na ni dada yangu na anafahamu, na ilibidi baadaye aje kuungama. Yeye yuko Canada, nakaa Canada. Ni rafiki yangu sana na ni dada yangu, na aliniambia, mchungaji, huu ni ushuhuda, wasaidie watu wengine ili waweze kupona. Yeye yuko Canada, hata sasa ananisikia. Sasa nimemaliza kufanya maombi, ameweka nadhiri tangu siku anaweka msingi wa ile nyumba. Amejenga apartment, executive apartment nyingi zaidi ya 20. Prime area huko Kigamboni, prime area pembeni mwa bahari. Sasa akakusudia na aliweka nadhiri. Na hapa nafundisha juu ya sadaka na nadhiri. Maanake kwenye mavuno kuna watu ambao watapokea vitu vinavyoletwa na watanunua kwa nadhiri ya kwamba watalipa baada ya miezi 3 au miezi 4. Lazima uelewe sawa sawa. Sadaka na nadhiri. Hebu naomba uweke hiyo kichwa cha somo. Weka pale kichwa cha somo vizuri. Sadaka na nadhiri. Nakumbusha, nafundisha juu ya sadaka na nadhiri na hiyo spirit ya kuzuilia au vita ya kuzuilia kwenye maisha yako. That is my point. That is my agenda. Hiyo ndio agenda yangu ninayofundisha leo hapa. Sasa huyu dada tukamaliza ibada. Akaenda kwenye pochi yake, alikuwa na kipochi chake kina na simu. Nikaona amefungua fungua kipochi chake. Kwanza alipokuwa anafungua tu kipochi, mimi mwenyewe nikajua tu hapa. Najua kuna vitu vingine ambavyo tunaviangalia wachungaji. Tuna maadili, tumefundishwa na tuna kiapo cha kichungaji, na kazi yetu ni kutoa baraka na baraka haiuzwi. Lakini wewe na Mungu wako mtagombana. Usimdisvalue Mungu. Mungu sio akudharau kiasi hicho. Akafungua kibahasha chake, sijui alinipa hata sijui shilingi ngapi, hazikufika, sijui 70,000 zile, sijui 50,000, hata sikumbuki. Kimsingi hata sikumbuki vizuri. Sasa akanipa ile sadaka, nikamaliza, nikambariki, na nimeshabariki nyumba, tushamaliza. Wakati ule naondoka, mchungaji na sadaka yangu. Nikapokea, nikajiuliza, Mungu amemjalia. Tanzania ina watu milioni 60. Yeye anakaa Canada. Ameshapata na uraia huku sijui. Sijui ana kazi, ana maisha, ana kila kitu. Amejenga hii nyumba. Kweli, hii ni sadaka. Inatosha hata gari ya mafuta ya mchungaji kutoka hapa mpaka Kigamboni. Ni bei gani? Lita ngapi hizo? Nikasema hebu nijiondoke zangu, Mungu ana viumbe vyake na mimi nimeona kimoja wapo. Nikajiondokea. Lakini nimembariki. Nikaenda. Na unajua baraka ni mpaka moyo wa Mungu furahi. Yakobo alimwambia, amini, Isaka alimwambia Yakobo, kanitengenezee chakula kizuri nile, moyo wangu furahi, ndipo nikubariki. Kama moyo wa Mungu haujafurahi na sadaka yako, nothing done. Nothing done. Yaani usije ukajihangaisha ukafikiri watu wanavyoamka kwenye kiti na wewe unasindikiza tu, na unavyosindikiza watu kutoa sadaka, yani mnavyopiga raundi hapa, mnajua mnapendeza, mnakuwa kama vile mko kwenye show fulani, kwa hiyo mnazidi kuleta hamasa ya ibada. Utakuwa unasindikiza watu tu. Sasa akatoa ile sadaka, nikaja wiki moja baadaye, hata hajaondoka kurudi Canada, wiki moja baadaye nyumba ile ikapiga shoti ya umeme, ikaunguza nyaya zote za umeme zilizokuwa zinagharimu zaidi ya milioni 75.
Na yeye alikuwa na sadaka yake ya dola 5,000, almost ni shilingi milioni 10. Hakuitoa na ilikuwa ndani. Kwa hiyo akanipigia simu akaniambia ile nyumba yote imepiga shoti na imeungua na system zote za umeme zaidi ya milioni 70, almost inaenda 100 million. Manake nilienda China nikachukua baadhi ya vifaa, ma switch na nini na nini na nini kutoka China, nikaenda Dubai. Kwa hiyo ni zaidi ya milioni karibu 100 mchungaji. Lakini ile vitu vyote vimeungua, vyote vimeungua. Na ni wiki moja tu na sina 100. Akasikitika kweli. Nikamwambia, ananipigia simu nikamwambia pole sana. Pole. Azuiae anaelekea kwenye uhitaji. Hebu niwekee huo mstari kwanza tena. Najua lazima tukumbushane hapa kwa mstari. Leo nafundisha kwa mstari. Mithali 11:24. Mithali 11:24. Kuna atawanyaye, kuna atoae, lakini huongezewa zaidi. Kuna azuiaye isiyo haki. Kuna azuiaye isivyo haki, lakini huelekea uhitaji. Kwa hiyo nikamwambia pole sana. Lakini nikamwambia mimi ni mchungaji, mikono yangu haijawahi kuzaa mapooza. Kwani wewe unafikiri ni kitu gani hicho? Nini kilichotokea? Anaambia mchungaji, sio wewe wala sio nini, ni mimi. Nikamwambia kwani wewe una shida gani? Akaniambia kwa bahati mbaya, tangu siku ninaweka msingi wa hii nyumba niliweka nadhiri nitatoa dola 5,000 siku ya kufungua nyumba hii. Na hela nilikuwa nazo ndani. Lakini mchungaji, nilikazana nitoe nitoe mpaka usiona kibahasha nilichokupa. Nikamwambia nakikumbuka. Nikamwambia nakikumbuka hicho kibahasha. Akaniambia basi zile hela ninazo ndani. Na mimi nikamwambia kabla hujafanya chochote cha kwenda Dubai kwa mara nyingine, kama utachukua mkopo is up to you. Kwanza sadaka ya Mungu ije kwenye madhabahu yake. Ndio kuendesha gari. Ananiambia unakuja kuja, nikamwambia siji tena. Ndio nilikuja bure na mafuta na ukazuiliwa na kisirani kikakupata mara hii wala siji. Ungekuja tu mchungaji uje kuombea labda kuna kisirani. Nikamwambia kisirani ni hiyo sadaka. Akaja madhabahuni akaleta hapa, tukaomba kwa ajili yake, na baada ya hapo akaondoka. Akaniambia nimejifunza kitu kikubwa sana. Akaahirisha siku za kurudi, akalazimika aende tena Dubai, hata hakuweza kumaliza ile kazi, akaahirisha kwa miezi kadhaa hivyo, na wapangaji wanateseka mle ndani, na Mungu alikuwa ameshamletea na watu wa kupanga ile nyumba, na most of them pia walikuwa ni wazungu, walikuwa wanakaa kwenye hiyo apartment. Nataka kuzungumza nini? Nataka kusema uhitaji wa more than 100 million uliotokea kwenye mikono yake kwa sababu ya kuzuia.